Narumanire njuri ikaura. Kerembe urie. Kerembe urie.
Mwanamke wa kwanza katika Meru kukalia kiti ya ugavana. Nimshukuru sana na nimwambie ya kwamba sisi kama wazee wa Njuri Ncheke tuko na yeye, tutasimama na yeye kwa maana policy ya Njuri Ncheke tunafanya kazi na serikali iliyoko mamlakani. Sasa serikali yetu inaongozwa na Kawira Mwangaza ambaye tutasimama na yeye kama vile tulikuwa nasimama na gavana aliyekuwa Kiraitu Murungi na Peter Gatirau Munya. Naomba miradi ambayo ilianzishwa na serikali ile ya kwanza ya Gatirau Munya, serikali ya Kiraitu Murungi, mama wetu Kawira, tafadhali na kuomba kwa heshima kuu, ilikuwa priority ya wananchi wa Meru, hiyo miradi ikamilishwe, tukianza na mradi wetu huu wa Cultural Center ambayo iko mbele yetu hapa. Ni shrine, ni cultural center kubwa sana, ndio namba 2 ya Bomas of Kenya na in Eastern Central Africa ndio namba 2. Nishukuru sana upande wa Azimio wale wameenda kotini. Hiyo ndio ilikuwa ombi yetu kama wazee wa Njuri Ncheke. Ukiona hujapata haki, kuna njia ya kupata haki, kwa maana serikali yetu iko na structures. Kuna judiciary, hiyo ukienda huko ndio mwisho wa maneno. Haki ile utapewa hapo ndio itakuwa haki yako na kila mtu. Kwa hivyo wafuasi wa Azimio wote, wafuasi wa Kenya Kwanza, tukubali ile matokeo itatoka kwa Supreme Court ndio ya Kenya, ya wana Kenya, tukubaliane na hiyo na tuweke amani. Kwa hivyo naomba tuwe na utulivu, tungoje uamuzi. Na yule atachukua serikali, kwa maana serikali itatoka kotini, niombe wasifanye victimization ya watu ambao walikuwa nafanya na serikali iliyoko, kwa maana bado serikali iko. Kwa hivyo ndio naomba wale wote wamekuwa kwa serikali, isipokuwa tu wamefanya makosa ya kikazi, wasiudhulumiwe kwa maana ya mrengo, kwa sababu ya mrengo. Kila mtu wakati kura ilitangazwa, kila mtu alienda mrengo wake. Hata mimi nilikuwa na mrengo wangu, lakini sikuwa naonyesha. Kwa hivyo siwezi nikapigwa kwa maana nilikuwa mrengo fulani. It was my choice. Kama kijana yangu alikuwa amesimama, ningesimama mrengo gani? Si ya kijana yangu. That one is natural. Na naomba wote wale watafata nafasi ya kuongoza waendeshe Kenya na amani. Wakubali ukiwa president uwe baba wa taifa, usiwe baba wa mrengo fulani. Kama ni governor, usikubali kuwa wa mrengo fulani, uwa mama ama baba wa kaunti yote. Ni atafute kura, ni atafute. Hatutawasi mtu ndiye atawale, tunamtawasa ndio tumfasie nafasi ya kuomba kura kwa Wameru. Huwezi ukaomba kura za Wameru bila kuwa elder, na hakuna ambaye amekuja hapa tumkatae. Tulikuwa na ngoja wote wale wamekuja ndio walichagua akaona umuhimu, na wale walikuja tuliwapatia ruhusa ya kuongea na Wameru. Hatukumpatia Raila kura za Wameru, tulimpatia ruhusa ya kuongea na Wameru. Na Ruto hakuja hapa tumkatae, hata yeye akikuja tutampatia vile vile. Na kama ni Ruto atachukua uongozi, sisi tutasimama na yeye kama president wetu. Sisi hatukuangi na mtoto wa tumbo wala wa mgongo. Watoto wa Kenya wote ni watoto wetu wa Njuri Ncheke.